Asante sana mchungaji. Bwana akubariki sana. Wow, wow, wow. Ketini wapendwa, ketini. Si tumruhusu mchungaji wetu aende aketi tafadhali. Ya, alafu na sindikisha, waachilie, sindikisha na makofi eh. Ongeza resho, ongeza resho kidogo hapo. Bwana asifiwe. Ni neema tu, lakini ingekuwa ile mitambo ya kuwa askari angefikia ile miti, hiyo miti ya kulipa, angeambiwa ingia ukiendanga. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Pande hii ikikosekana, pande hii lazima haiwezi kosa, si ndio? Uzuri wa Mungu hakuna kipimo. Eti wewe ni mfupi, wewe ni short, si ndio? Hata mimi niliponea chupuchupu kidogo eh. Nilifikia hiyo miti. Haleluya. Nikatoshia hapo. Hata akaniambia wewe usiangushe hiyo miti. Haleluya. Hey, tumaini Bwana asifiwe. Kuna mtu ajui yuko kama yeye ni tumaini. Tumaini Bwana asifiwe. Kuna mtu hata ajui kama uko tumaini. Haleluya. Hata wale mko karibu na mimi. Mko tumaini kweli? Amen. Wow, otherwise leo hii nina furaha sana. Nina furaha kuja kujumuika pamoja nanyi mwaka mpya wa 2024. Haleluya. Nilikuja juzi nikifanya ile inaitwa survey, si ndio? Kuchunguza chunguza area. Haleluya. Nilifanya kwa naangalia, unajua wale spies. Naangalia area vile watu wanakuja. Nikagundua hapa watu wanakutaka mapema kanisani. Ndio niliamua kukuja mapema zaidi. Si ndio? Si hata ni watu wengi mlinipata hapa ndani. Kanisa Bwana asifiwe. Na nikapata vitu vikipeanwa hapa. Kwanza ninyi wale mko nyuma huko. Wacha mkupata ile vitu ilipeanwa asubuhi. Vitu mzito mzito. Vitu heavy heavy, si ndio? Asante sana mchungaji. Pige makofi wapendwa. Kwa sababu kweli mko na mchungaji ambaye anawatunza. Amen. Ana hapa ni jikoni anapiga vitu mzito mzito, yani moto moto, si ndio? Wengine anapiga vitu na kama uchi uchi. Hata ukijaribu kukula hata shikani haileti, si ndio? Haishikanishi. Kanisa Bwana asifiwe. Ni ubaya tu pengine mchungaji hawakutange na kalamu na karatasi, hata kitu inapotea. Lakini wale waliandika chini hapa, hawa wako na kitu. Kanisa Bwana asifiwe. Kama mlinichunguza nikiwa hapo sikuja na kalamu, lakini nilikuwa nakunja mahali mchungaji ameweka, naweka alama hapo. Naweka hivyo, ukiona hiki kitabu nimeweka makaratasi mingi. Baadaye sasa nitaenda kutafuna polepole, si ndio? Kanisa Bwana asifiwe. Otherwise wapendwa, nina furaha, nimeona tu leo vile tuliahidiana ya kwamba tarehe 21 January Mungu atujalie neema nitakuwa hapa. Amen. Na Bwana ametenda. Kanisa Bwana asifiwe. Mchungaji, kweli booking yako ilikuwa ni ya kipekee. Maana leo hii hapa mshirika wangu wa kanisa, kabisa ya nyumbani, Baptist yetu na Baptist Church ni Herma Amerikani. Leo ndio anafanyiwa sherehe yake ya kukaribishwa nyumbani. Andikwe sasa msee karibu nyumbani. Na mimi ndio mchungaji wa hiyo kanisa. Nikapima ya kwamba wapendwa, Tumaini walifanya booking mapema. Na huyu mzee amefanya tu chusi. Nikamwambia bishop na wachungaji wengine, mimi nilifanyiwa booking kitambo. Hallelujah. So tukiwa hapa hivi saa hii, kule iko na sherehe ya mzee wa kanisa, headmaster ameritire. Wapendwa, maombi ya Tumaini ikawa mzito kidogo. Kanisa, Bwana asifiwe. Otherwise ndio sababu niko hapa siku ya leo. Hallelujah. Wapendwa, ni furaha. Familia yangu, mke wangu, watoto wetu wamenipa salamu, niwasalamia katika jina la Yesu. Watoto wetu ni wakubwa, wengine wamemaliza. Kuna msichana wangu wa namba 2 kutoka mwisho amenipeleka Wiyeta juzi, Wiyeta tu hapa Girls. Na kuna mmoja anamaliza form 4 Wiyeta. Amen. Mwingine nimeingiza hapa inaitwa JSS. Hapa tu Kitale. Nimeamua kudominate area hii. Amen. So wapendwa, ni Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wenu, wanatumaini mmekuwa baraka. Nasema ya kwamba kandini kanisa langu ni hili. Haleluya. Ya nikiwa Kitale tu hapa hapa mchungaji ndio kanisa langu. Mimi ni Baptist. Amen. Mimi ni Baptisti, kanisa la nyumbani ni Nabuchit Baptist Church. Amen. Tuko Baptist moja, lakini nimesema nikiwa Kitale hapa. Amen. Hii ndio tumaini langu, hii ndio Baptist Church. Au wengine watanialika tu kama rafiki tu kwenda kuhubiri, lakini hii ni kanisa yangu. Haleluya. So tutashauriana, tutashirikiana kwa mambo mengi. Kanisa, Bwana asifiwe. Na kwa sababu sasa imefika biashara ya mwenyewe, sikutaka kuchukua muda mrefu, ningependa tu tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, nataka kuwashukuru sana wageni wetu wale ambao mmekubali kuungana nasi hapa kanisani, wale mliopewa na mchungaji wetu. Na wakaribisheni wapendwa, karibuni, karibuni sana. Hamtaregret kuwa hapa. Haleluya. Na mimi nakwambia wewe jitolee tu, hautajuta kwa nini umekuwa hapa, utafurahia. Karibuni sana, karibuni sana. Nimefurahia rafiki yangu hapa. Haleluya. Simama rafiki yangu. Mtindi ndio huyo. Tulikuwa naye pale na nikaleta hapa. Haleluya. Alifungwa kifungo cha nje na yeye mwenyewe akasema nimechagua kwenda kufanya kazi kwa polisi yenyewe ndani. Amen. Wengine hapo ungefanya kwa polisi kweli? Akafanya kwa polisi. Jumaa ameambiwa wewe ni mtu mzuri, ile siku zingine zimebaki tumefutilia hiyo, wachana na hiyo. Wewe uko huru kwenda fanya kazi. Amen. So naomba ya kwamba mshikilie mwenzetu, ni ndugu wetu na ni mwalimu. Wakati tu utakaa kama mchungaji, utagundua kipawa chake ni ulimwombea asimalize, hapo na kitu ndani yake. Ni mwalimu wa theology, mwalimu. Haleluya. Ni ndugu wa baraka sana. Ni vile tu kuna mtu alisema hapa mwishi alikuja akaiba kidogo, lakini amerejea. Amen. Ya, na amekuja na mambo mazuri kabisa. Otherwise, wapendwa, nina furaha. Leo hii nimevaa vile nimevaa. Haleluya. Unajua watu kuna Mathomas hapa, kuna watu tu wa Mathomas, watu wa kudangi tu. Mathomas ni wengi. Hata wakati mimi nasema mimi ni askari, ah, huyu si askari. Hawaja kutupiga chenga hapa. Huyu ni Mungu. Haleluya. Leo nikasema nakuja full ili mtu ajue huyu ni soja. Masoja tuko ndani. Soja, hebu ona mkono soja. Ah, amuka bana. Amuka soja. Kumbe masoja, sio masoja. Hata wale vile amevaa tu, unajua tu soja. Wewe, tuambie makofi yake. Soja anakaa soja, si ndio? Sasa soja akiongeza na soja ya Yesu, unaona vile iko. Wewe unakutana na soja ile hajajua Yesu, utafikiri ni amegongwa na ruri na kanisa. Bwana asifiwe. So maskari wenzangu, tuko hapa na tumeamua kuwa askari pamoja na kutumikia Mungu. Haleluya. Na leo ndio niko hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Mahali ninafanya kazi ni kule Annex Prison, mimi askari wa magereza kule Annex Prison. Haleluya. Nimefurahi kuna wanakatua hapa. Kuna mtu ametoka Katua. Wote wengi kutoka Katua. Mpaka hapa. Wapendwa, si ni Mungu. Bwana asifiwe. Amepita makanisa ngapi hapa bana? Kuna mabaptist mingi mingi hapa.
Mtu anakuja tu mpaka hapa hivi. Kumaanisha hapa kuna kitu, sio? Anatoka hapa na kitu. Sasa wapendwa, nashukuru sana sana waimbaji wetu, watoto wetu. Mchungaji, Bwana akubariki. Kanisa hili tunapanuka na mimi naona tumeongeza hii mama. Mimi naona sijui kama tutabomoa pande ama tubomoe mpaka huku. Mimi naona tukibomoa pande hii. Si ndio? Ya, kwa sababu kuna watu wengi wako hapa hawajakuja, si ndio? Tutatafuta hawa watu. Na kwa sababu ya muda ambaye imeenda, wapendwa, ningependa tu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka. Luka 16 mstari wa 19 mpaka mwisho. Luka 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka mwisho. Naomba tumsome, atusomee, maana leo sikuja na miwani yangu. Leo natafuta miwani hapa na nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Soma mpaka mwisho ndugu yangu, tusikie neno la Mungu.
Maandiko yanasema hivi, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Nasema nini? Ya. Sikia hiyo. Palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
aliyevaa nguo za rangi za zambarau, tani safi,
na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
kula siku zote kwa kiburi, anasa.
Na maskini mmoja
Sikia hiyo na, haleluya. Sikia naweka na, haleluya. Na akaweka na maskini mmoja. Endelea.
jina lake Lazaro
Lazaro, huyo ndio maskini ametajwa jina, lakini tajiri hana jina, lakini Lazaro ana jina lake Lazaro. Endelea.
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombe
Weka milangoni pake, ana vidonda vingi. Yaani hiyo ni kama kusema ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anategemea tajiri. Endelea.
yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Endelea. Wakamramba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Endelea.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Hapo kwa kitabu yangu nimeandalia, nimeweka rangi hapo. Hapo alipokuwa akachukuliwa. Endelea.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Oh! Kule chini huko akainua macho yake. Endelea.
alipokuwa mateso,
Alipokuwa katika hali ya mateso,
akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
akalale na Lazaro kifuani mwake,
Akalia akasema,
akalia akasema nini?
Ee Baba Ibrahimu, nihurumie,
Nihurumie.
umtume Lazaro atoke ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Endelea. Endelea.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Sema nini? Mwanangu. Sio katika maisha yako wewe unaumizwa.
Na zaidi ya hayo,
Angalia hiyo. Moja. Zaidi ya hayo, hapo ndio mimi naangalia tena. Zaidi ya hayo, hata kama unalia sana, lakini zaidi ya hayo, endelea hapo.
kati yetu na sisi na ninyi
Kati yetu sisi na nini? Yaani hakuna, yaani sisi na nini, mko wengi bado hiyo. Endelea mama.
kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze.
Yaani hata watu wetu wasivuke huko, ama
Yes, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
nyinyi mruke kwa kiburi, mkuje pande hii. Endelea.
Akasema, basi Baba, nakuomba
Sema nini? Ongea tu baba na kuomba.
umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano,
Endelea jamaa. Ngapi? Wacha kanisa wewe. Ndugu wangapi?
Baada ya kugonga ukuta. Endelea.
Ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema,
Nini?
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Wako na Musa. Wako na kila mtu.
Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu
Yaani niruhusu nikumbuke kama hii tena na nitembee nirudi. Endelea.
watatubu.
Watatubu.
Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatawashawishi hata mtu akifufuka katika wafu.
Akasema vipi? Kauli yake.
Amen.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, nalitukuza jina lako na kulibariki Mungu. Asante kwa wema na fadhili zako. Siku ya leo Baba Mungu, niko mbele yako. Umenituma kwa kusudi moja ya kutangaza neno lako mahali hapa. Baba, naomba neema yako na kibali. Sema na watu wako Mungu. Asante kwa neno lako. Tuko tayari kusikia na kutenda kulingana na vile umesema. Asante Mungu wetu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Pigeni Yesu makofi. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Hey. Sasa imefika. Ndugu yangu, chukua hiyo sasa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo ama mchana wa leo, ningependa leo hii tusome na tuongee kuhusu watu wawili. Sema watu wangapi? Sema watu wawili. Watu wawili waliishi. Watu wawili waliishi wakijuana. Watu wawili waliishi wakitegemeana. Haleluya. Watu hao wawili, Biblia inasema mmoja ni tajiri, alivaa nguo nzuri, nguo za rangi nzuri, nguo za zambarau, za kitani safi. Nataka nikwambie hii, nataka nikwambie sifa ya huyu mtu ambaye alifanikiwa, sifa ya mtu aliyekubalika. Haleluya. Mtu ambaye dunia ilimkubali, dunia ilimpenda, vitu vyote vizuri vilikuja kwake. Haleluya. Kanisa la Tumaini, sikia hii. Huyu ni maisha ya mtu mmoja ambaye alibarikiwa. Mema ya nchi alikula, kuvaa si shida. Hata wametangaza rangi mbili za mavazi yake, za kitani safi na za zambarau. Haleluya. Asikutaka zingine, alitaka chakula, chakula yake aina ya kwamba alikula kwa anasa, yani alikula kwa kushiba, kwa utele. Haleluya. Nataka usikie hii, kanisa Bwana asifiwe. Naongea kuhusu maisha ya mtu aliyefanikiwa, mtu ambaye alitosheka, mtu ambaye dunia ilimkubali, maisha ya dunia haikuwa shida kwake. Haleluya. Ni mtu ambaye alikuwa na mali. Biblia inasema ni tajiri. Haleluya. Tajiri huyu alifanikiwa, alikuwa na kula. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndugu, kuna msaidia moja. Saidia mimi moja. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye amekula. Amekula. Kanisa Bwana asifiwe. Alikula. Alikula. Sikia Bwana asifiwe. Alikuwa anakula kwa meza. Wewe sikia hapo wapendwa. Mbingu ikikubali, yani nchi ikikubali mtu, vitu vinakuja. So kukula si shida. Haleluya. Cha kunywa si shida. Haleluya. Alikuwa anakula. Biblia inasema zinaanguka kwa meza. Haleluya. Meza yake ni kubwa. Nako na maumbwa. Maumbwa naye wako chini na wanamtegemea. Haleluya. Maumbwa zinakuja kuongoja.
Vile dunia inaweza kukukataa. Wacha nikwambie wewe, dunia ni mara mbili. Aidha ikukubali ama ikukukatae. Na ikikukataa, dunia iko na shida zake, vidonda vikaingia. Wacha nikwambie wewe, huyu jamaa anaitwa Lazaro akaamua kupeana vidonda vilambwe ili apate kukula hii. Wapendwa kanisa hili, sidhani kama tumefikia hapo, sijui kama tumefikia hapo ya kujisacrifice ndio upate hii. Haleluya! Hii maisha imefika extreme. Hii ni hatari. Sikia kwa watu wa Mungu, kumbe hao watu ni wawili, wawili tofauti. Kanisa, haleluya! Tuko hapa watu wawili tofauti. Kanisa la Tumaini, tuko hapa watu wawili tofauti. Utofauti yetu haijulikani sahihi, itakuja kujulikana baadaye. Kanisa, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mama hapa, hawa wawili, huyu mmoja alikuwa anakula akiangalia juu, angalii hapa, angalii meza, angalii nani hapo chini, lakini sikia hapa, wao hakujua, hakujua kama vile hapa sahihi kuna mtu ajui, kama vile hapa sahihi kuna mtu ajui. Haleluya! Alikuja kujua baadaye. Sikia hapa, yule jamaa alikuwa analangwa na maumba na anaitwa Lazaro. Biblia inasema huko chini ya kwamba akakufa. Sema akakufa.
Akakufa.
Wewe sema akakufa.
Akakufa.
Wewe kuna mtu aseme hapa. Mimi nasema hivyo kufa tutakufa. Hata kama ni situation gani tutakuwa nayo. Aidha tuwe tajiri ama tuwe maskini. Wacha nikwambie, kuna mtu ambaye hajui hilo. Kuna jamaa anaitwa kifo. Hajui kama wewe ni kwanza wewe. Biblia inasema yule jamaa anaitwa Lazaro alitangulia. Kama alitangulia.
Akatangulia.
Alitangulia kufa. Alipotangulia. Wewe. Alipotangulia kama kutangulia. Alitangulia kufa. Kitu mmoja sana. Mchungaji alipokufa mbingu ilitumana. Mbingu ilitumana. Haleluya. Ukisoma hapo, alipokufa mbingu ilitumanwa, malaika walitumwa wakapokelewa. Alitumanwa wewe. Lazaro alipokelewa, alipokelewa na akaletwa, akaletwa. Hey! Haleluya. Kuna mtu asikie kanisa, kuna mtu asikie hapa. Nasema Lazaro alipokufa alipokelewa.
Yes.
Kumbe alikuwa anangojewa. Kumbe alikuwa anangojewa. Alikuwa anangojewa. Alikuwa anangojewa. Alipokufa tu hivi. Pige mtoto makofi. Piga mtoto makofi. Haleluya. Tuchukue mtoto sasa leo. Ni kama Lazaro amepokelewa. Akapokelewa kwa kifua ya nani?
Ya Ibrahimu.
Kifua ya Ibrahim. Sikieni hapa. Kifua ya nani?
Ya Ibrahimu.
Wasikieni hapa. Aliyekuwa akiteseka, alikuwa akiongojea makombo ya meza. Ndio huyu sasa hapo kwa kifua ya Ibrahimu. Ameletwa na nani? Wameletwa na malaika. Nataka uone hii picha wewe. Na sijui ikifika wewe kama kuna mtu atakupokea. Akapokelewa na akawekwa kwa kifua ya Abraham. Abraham sasa hapa amepokea jamaa. Hii ni mbingu. Hii si dunia tena. Hii ni sehemu ya pili. Naongea sehemu ya pili. Ametoka sehemu ya kwanza. Iko sehemu ya pili. Kanisa la Tumaini. Sehemu ya pili. Hatutafikia. Sehemu ya pili inatuongojea.
Asante shujaa. Asante shujaa. Hata kama ulilemewa na maisha ya dunia, lakini ulimjua Mungu. Hata kama shida ilikulemea, ulitunza imani. Hata kama ulilemewa na vidonda, pole sana brother, pole sana brother. Anawekwa kwa kifua, kifua ya Abraham, anapokelewa. Nataka uone hii, nataka uone mtu wa Mungu. Tunaongojewa wapendwa, tunaongojewa kanisa, tunaongojewa. Haleluya! Napigana vita hii, napigana hii vita. Siku moja dunia unitambui, dunia tutambui, hauwezi kujua. Dunia chukiza sisi, nyima sisi vitu yako, wacha tuteseke, sisi tutapokelewa mbinguni, tutapokelewa. Abraham yuko tayari, Abraham yuko tayari, Abraham yuko tayari. Nani atapokelewa na Abraham? Nani atapokelewa na Abraham? Haleluya, haleluya. Abraham anatusaidia. Yesu saisai. Pole sana, pole mwanangu, dunia ilikukataa, mbinguni unakubalika. Kumbe dunia wapendwa, hawakujua Lazaro. Kumbe mbinguni Lazaro anajulikana. Kumbe mbinguni Lazaro anajulikana. Wale dunia ilimchukia, kumbe mbinguni ilimpenda. Haleluya, haleluya. Abraham anamwambia asante kwa kushinda vita, asante kwa kushinda vita. Baba. Haleluya, haleluya, lori, haleluya. Ile Mercedes imemfikisha Lazaro pande hii, ile Yas tena inarudishwa, enda leta mwenzake. Hey! Ile gari imemfikisha Lazaro kwa kifua, anaambiwa sasa rudi. Hao watu walikuwa wawili, enda leta mwenzake. Sikia Bwana asifiwe. Ile gari imerudishwa, ile gari inaitwa kifo. Akaenda kwambia ile tajiri, baba kuja imetunga jamaa naye akakufa. Sikieni hii wapendwa, jamaa alipokufa mbingu imenyamaza, mbingu haitumani, hakuna mtu wa kumpokea, hajulikani mbinguni, mavazi yake mazuri haijulikani mbinguni, rangi zote za zambarau na ya kitani safi haijulikani mbinguni, meza yake ya kukula kwa anasa haijulikani mbinguni. Haleluya. Haijulikani. Wewe, haijulikani. Kumbe hii ilikuwa ya tajiri. Lori imempeleka, lori ya kifo, mchungaji ikamleta. Biblia inasema alipokufa akateremshwa, sema kuteremshwa. Wewe, kuna kuteremshwa, sema kuna kuteremshwa na kuna kupokelewa.
Kuna kuteremshwa, kuna kupokelewa, kuna kuteremshwa, kuna kupokelewa.
Sema kuna kuteremshwa na kuna kupokelewa. Nataka niulize wewe mtu kanisa hili, wewe utateremshwa ama wewe utapokelewa? Mbingu inakujua ama mbingu itakunyamazia? Wote hapa tutakufa. Kuna hiyo lori italetwa, kuna hiyo hasi italetwa, kuna hiyo gari itatupeleka. Ni mambo mawili, aidha uteremshwe ama upokelewe.
Mchungaji aliteremshwa. Alipoteremshwa chini katika hali ya kuteswa, hajui kitu, alikuwa duniani hajui kitu inaitwa kuteswa, hajui kitu inaitwa vidonda, hajui kitu inaitwa kukosa maji, hajui kitu inaitwa kukosa chakula, lakini vitu vilibadilika. Sema vitu vilibadilika, vitu vilijanga. Haleluya! Vitu vikabadilika, mbingu wapendwa, vitu vinabadilika. Hali ya mbingu, hali inabadilika. Sikia, aliteremshwa. Mama usitoroke. Vile vitu vitabadilika tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naona mama anatoroka. Anafikiri ile lori imewekwa. Haleluya. Lori italetwa na italetwa kwa wakati yake. Chama aliteremshwa. Akiwa kule kuteremshwa kule kuzimu, kule kuteseka. Biblia inasema akainua macho yake, sikia. Akainua macho yake, akainua macho, akainua macho yake na akaona Lazaro kwa kifua ya Abraham. Akasema, Lazaro, hey, mimi najua huyo mtu. Huyo ni mtu tunajuana naye. Huyo. Mimi najua. Wewe tumana. Wacha akuje. Tunajuananga. Walijuana wakiwa wapi? Ile dunia ya kwanza. Walijuania dunia ya kwanza. Dunia ya pili, my friends. Vitu ni tofauti. Watu kule ni tofauti. Sikia. Akasema tumana tu, wale ile jamaa yangu aniletee maji. Hata sihitaji maji mingi. Nataka tu na kidole peke yake. Sikia hii wewe. Ushawahi pata shida mpaka unahitaji. Ya bila uliza wewe. Maji ulikuwa na kunywa. Korokoro yote ilikuwa wapi? Mfereji ile mchungaji alikuwa anasema alikuwa na mfereji kwake na watu wote ndio walikuwa wanakunywa. Hapo huyu mwenye ako hapa chini, huyu mwenye anaangalia usawa hapa, huyu alikuwa na mfereji, alikuwa na maji anakunywa. Hata hakuna formula. Wewe wacha nikwambie wewe, vitu vitabadilika. Wacha niambie mtu wa Mungu hapa, kama pengine dunia imekukubali, dunia inakupenda, lakini vitu haujulikani. Ongojea, vitu vitabadilika. Sitaki wewe sikia, vitu kule vitabadilika. Maisha sahihi si shida kwako, si shida. Kuvaa zambarau si shida, kutembea bila mpango si shida, lakini wacha nikwambie, kuna wakati utahitaji hata msaada ndogo, si kubwa. Basi akasema tumana, tumana tu, tumana tu, sihitaji maji mingi, tumana tu hii peke yake. Yaani tone la maji, tone ya kidole, na wakati ile dunia ilimpenda, dunia ilimpenda, alikuwa na vyote, lakini hakujua kukimbia. Alipoteza wakati yake, hakujua kutumia. Nataka niongee na mtu wa kanisa, tumia opportunity umepewa, tumia nafasi yako, tumia kwa kujua Mungu, tumia wakati yako, tumia kwa kujua Mungu. Wacha nikwambie mama, mama wa tumaini, mama wa tumaini, wakati ile umepewa, tumia kujua Mungu. Yule jamaa, Biblia anasema aliona, bali Kiswahili ndio natumia. Nasema aliona Lazaro, aliona Lazaro, aliona kwa mbali. Sikia, sikia, aliona kwa mbali.
Aliona kwa mbali. Kuna wakati utaona vitu kwa mbali. Kuna wakati itafika wewe utakuwa kijana ya kanisa. Kijana kwa kanisa. Sasa unaona vitu kwa karibu. Sasa unaona vitu kwa karibu. Itafika wakati utaona vitu kwa mbali. Kuna wakati utafika utaona vitu kwa mbali. Mama na mzee wa kanisa. Sasa unaona vitu kwa karibu. Itafika wakati utaona vitu kwa mbali. Yule mzee tajiri aliyeteremshwa kule chini akainua macho yake. Hajawahi inua macho kuangalia mbinguni. Siku hiyo ndio aliona. Na akaomba maombi mingi. Na akasema, Abraham, Baba tumana. Akaambia haiwezekani. Kuna wakati maneno haiwezekani. Baba, wacha nikwambie, kuna wakati maneno haiwezekani. Kama leo mambo bado haiwezekani. Maana bado tuko dunia ya kwanza. Hatujaenda ile dunia ya pili. Bado mambo inawezekana. Kuna wakati utaambiwa haiwezekani. Wacha nikwambie wewe, kabla utaambiwa haiwezekani, wewe tengeneza mambo yako. Kabla utaambiwa, hata ulie machozi, uite Abraham baba yako, uite nani ya mama, haiwezekani. Wewe ita sahihi, inawezekana. Leo inawezekana. Amen. Aliitana, akaita majina yote. Baba Ibrahim. Hajawahi ita mtu duniani baba. Hajawahi kunyenyekea akaita mtu baba. Lakini kiburi iliisha. Wacha niulize wewe, wewe ni mtu sampuli gani? Watu ni wawili, Lazaro na tajiri. Abraham anaongojea. Abraham ni wewe, inaitwa aje ile nyumba ya kuongojea? Waiting room. Na Abraham ni waiting room. Abraham ni sofa set ya watu kukalia, ya kufariji watu kabla hatujaingia pande ile kwa baba. Bwana asifiwe. Abraham yuko tayari. Abraham yuko tayari kuongojea mtu. Mungu yuko tayari kutumanwa. Malaika imewekwa tayari kuongojea yeyote mwenye ambaye atachukuliwa. Maisha ya mtu ikifika, siku ya mtu ikifika, malaika wako tayari kuongojea maisha ya mtu mwenye ametengeneza maisha yake, mwenye amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kama haleluya. Mchungaji, si wacha nimalizie imani. Wacha nimalizie imani. Tutakuja kuendeleza imani. Abraham, tulia, tulia. Lazaro, tulia, tulia. Bwana asifiwe. Akasema wewe ni ruhusu sasa, ilipoumana. Akasema ruhusu sasa, ni ruhusu nifufuke moja. Ruhusu nifufuke moja, nirudi kule nilikuwa niko na wandugu wangapi? Wale tulikuwa tukifanya tabia yetu pamoja. Yaani kumbe mtu anajua wenzake. Anasema wacha niende niwaambie, mimi sitaki huko, siendi sitaki huko. Niende tu kuambia wapendwa, yangu imeumana, nimeumaniwa. Mimi niruhusu mara moja nikumbuke. Abraham akamwambia, wewe mzee, vile ulikuwa injili ilikuwa na watu. Yes, haleluya. Na kina Musa anatandika injili. Yes. Bwana asifiwe. Na kina Chicken bado anatandika injili. Wakiwa wakaidi vile ulikuwa mkaidi. Ongojea huko chini hapo pale wewe. Bwana asifiwe. So nimekuja hapa. Kuna marafiki za hiyo jamaa tano, pengine mbili ziko kwenye kanisa. Mbili ziko kwenye kanisa ama tatu.
Unajijua, kuja tengeneza kabla haijafika hiyo siku. Kuja mama, kuja vijana. Wewe leo niwatuma tena nyumbani. Kuja kabla hiyo lori haijaletwa, maana mambo ni mangapi? Upokelewe ama uteremshwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Jamaa akasema haiwezekani. Abraham akasema, unakasema baba. Sasa akaambiwa no, sikia ya mwisho. Madhara imewekwa. Madhara imewekwa. Ili kwetu tusumbuke kweli na kwetu tusumbuke kwetu. Wacha nikwambie wewe, hautatujua sahihi, utatujua wakati tumepokelewa. Hatujulikani kwa hii kanisa, tutajulikana wakati tutaenda ile dunia ya pili. Maana kuna watu watakuja kwa hii kanisa. Wewe, ombi langu ni kwamba tutengeneze maisha yetu ili isiwe wewe mmoja mpumbavu aliyekubali akabarikiwa dunia, lakini hajulikani mbinguni. Wakati utakuwa pande hii utasema, baba kanisa, sio huyu. Wewe Abraham, tulikuwa na huyu huyu. Hapo kwa Tumaini Baptist, hapo tuwani matishi. Haleluya. Utaambiwa maswali yote hata ubiri. Ile baba Abraham, ango, kuka, majina yote ita sahihi. Wewe uite Mungu kuka, uite Mungu mdadi, uite Mungu somo, sahihi bado unaitika. Lakini pande hii Abraham atakumalizia hata kabla hujafika pande ile nyingine. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi wapendwa, nani anajulikana dunia na hajulikani mbinguni? Nani anajulikana kwa kuvaa kisangarao, kwa kula kianasa na hajulikani mbinguni? Nani anakula chakula ya dunia na anakosa chakula ya mbinguni? Nani anajulikana duniani na hajulikani mbinguni? Tengeneza, tengeneza. Kuna lori inaletwa, kuna nyasi inaletwa, kuna Mercedes inakuja, sijui nani anatangulia. Abraham yuko tayari kupokea mtu. Kama kuna mtu leo kwa hii kanisa, kama kuna mtu leo yuko hapa, nataka nikwambie kama uko hapa, tengeneza mambo yako, na tutaomba na wewe hapa, tutaomba na wewe hapa, ujulikane mbinguni, ujulikane na malaika. Abrahamu akupokee, mbingu itumanwe wakati yako ikifika. Tusimame na miguu yetu. Asante kijana yangu. Unaitwa nani? Jose. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, bariki mtoto huyu Joseph. Bwana muinue, mbariki. Amekubali kutii na akakaa kifuani mwangu kama mtumishi wako. Wacha Mungu apate faraja zako, mlinde na mtunze. Neema yako mfunike Bwana. Asante Mungu, jina lako litukuzwe. Leo umemchagua akawa mfano. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Mwokozi naomba. Amen. Pigeni mtoto makofi. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, nimetuma hapa kama vile yule jamaa aliambiwa na kina Musa, mchungaji James wako wanahubiri Injili, wakikataa mfano ni huyu, wakikubali mfano ni kama Lazaro. Nataka niombe na mtu hapa, kuna mama yangu, kuna ndugu yangu, kuna mzee, kuna kijana anasema leo nataka nijulikane, nataka nikifika siku yangu itatumana na nitapokelewa. Nataka tuombe na wewe kwa jina la Yesu. Kuja mama, kuja tu, nataka kuomba na mtu wale hapa.
Leo ni siku ya mtu. Leo ndo nitajulikana na peana hapa. Abraham ya kwamba ndio huyu. Ni siku tu itafika. Haleluya. Nataka tuombe. Waimbaji. Wimbo moja. Nikiwangojea mtu ambaye anakuja. Kama una mtu. Kama kuna mtu.
Nitamjua,
Wewe wa kwanza.
nikimwona uso kwa uso,
Wa kwanza, wewe wa kwanza. Wa kwanza. Pigia makofi.
nitamjua,
Asante.
nitamjua
Asante.
kwa
Asante. Vita ya mbingu. Video kubwa, kamera ya mbinguni inachukua. Kamera ya mbingu inachukua. Kama kamera ya hapa inachukua, kwa nini ya mbingu isichukue? Kamera. Hiyo ni vile watu wanatoka. Kuja. Kuja mtu wa Mungu. Kuja baba. Kuja. Hata yule jamaa alikuwa na roho ngumu hivyo. Alikuwa na roho ngumu. Wapi mtu? Hii neema itaisha, hii neema itaisha. Hii neema itaisha. Hakuna wakati mwingine wa baraka kama hii upendeleshwe. Tumia wakati vizuri, tumia neema. Tumia neema kama hiyo.
Nitamjua Mwokozi wa neema na pendo, atakuwa wa kwanza
Wapi mtu? Neema iko, neema.
Nitamjua katika Bwana Yesu.
Wapendwa, kanisa la Tumaini, Bwana asifiwe. Wapendwa, neema hii usipoteze. Utatafuta ushangae, utatafuta kama huyu jamaa alitaka maji kidogo, haiwezekani. Leo neema iko ya kutosha, chukua hii nafasi. Nataka kushukuru mtumishi hapa, ndugu yangu, mbingu inakutambua, mbingu imekutambua. Nataka tuombe kwa jina la Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo, uinuliwe Mungu wa milele, ambaye uko na kusudi na maisha yetu. Uliandaa ibada ya leo kirasmi kwa ajili ya mtumishi huyu. Bwana, tazama sasa mbingu, wacha na ijulikane, wacha ijulikane Bwana, jina lake na lijulikane katika kitabu cha watakatifu, jina lake na lijulikane Bwana.
Yes, yes,
Wakati ambapo itafika kwa sisi kupokelewa na Abraham, Bwana wa majeshi, wacha na apokelewe kama vile Lazaro alipokelewa.
huyu ndio Bwana.
Asante Mungu wetu, hatutateremshwa katika eneo la mateso, hatutateseka, maana wewe Yesu ulikuja ili tupokee uzima.
Asante.
Natangaza baraka kwa jina la Yesu, natangaza ushindi maishani mwako. Ninanena damu ya Yesu. Baba yangu anapotembea, anatembea na kibali ya uzima. Anapotembea, anatembea na ukuu wako Mungu, kwa jina la Yesu. Anajulikana mjini, anajulikana mashambani, anajulikana endapo, anajulikana rudipo.
Yes, yes, yes.
Asubuhi mchana ya leo, ninanena damu yako Yesu. Asante Mungu, Maana umetenda. Kanisa hili nzima ni mashahidi ya mambo haya, washirika wote ni mashahidi ya mambo haya. Asante Mungu, uinuliwe milele, utukuzwe Mungu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Asante. Piga makofi. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, nimemaliza. Nataka tu nikaribishe mchungaji. Karibu sana mchungaji. Pigieni mchungaji makofi. Amen. Haleluya. Wapendwa, ninawapenda. Majina yangu ni Reverend Yohana Muchum. Nimesema mimi ni askari, ni senior sergeant wa askari ya magereza. Amen. Kwetu ni kule West Pokot Kacheliba. Si Mungu awabariki. Ninawapenda sana. Asante mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, tumpigie Bwana makofi kwa uzuri wake kwetu, kwa kile amekifanya kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana akubariki ambaye ulikuja. Bwana ametupatia sinema ya kule hapa, ile itakuwa baadaye. Na kama uko na macho, najua umeona. Kama mafikira yako ni mazuri, lazima uangalie hii. Wapendwa, hii video itakuwepo na unangojewa aidha kuinuliwa ama kuteremshwa. Toka kwamba Bwana atatusaidia sote, tutapokelewa, tutaambiwa karibu mwanangu, karibu mwanangu, wewe ambao ulifanya kulingana na mapenzi yangu, kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Pendwa, hii ni siku nzuri na ajabu. Mfalme wa falme ametenda mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. You either be tajiri ama ukuwe Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitapokelewa na hapa duniani nitakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nitahudumia vizuri, sitachanganyikiwa. Anasa sio sehemu yangu, nitawakumbuka watu. Sitataka kuona Lazaro akilambo anaumwa, nitakupaka dawa, nitasimama kwa nafasi ya Mungu ili kwamba nitakapokuwa nikiondoka nikiwa tajiri nipokelewe. Wapendwa wa Abrahamu hapa duniani alikuwa tajiri, alimpendeza Mungu. Hata na mimi na wewe wapendwa, tutainuliwa tutakapofanya kazi ya Mungu kwa mali zetu, kwa kila kitu ambacho Mungu ametupea, mbinguni tutapokelewa kwa jina la Bwana Yesu. Na naomba mpendwa, weka mkono wako kwa mfuko mpendwa, nataka kubariki mtumishi wa Mungu, nataka kumbariki mtumishi wa Mungu. Hii neema ambayo imekuja isiende bure, isiende bure. Weka mkono wako ndani ya mfuko wako. Nataka tutangaze kwamba neema hiyo ya mtu wa Mungu, yale maneno